Afisa wa polisi aliyefichua shilingi milioni 2.4 zilizosahaulika katika uwanja wa ndege wa Wilson Nairobi wiki mbili zilizopita baada ya msafiri kuondoka, amepata ufadhili wa masomo katika chuo kikuu cha kimataifa kinachotoa mafunzo ya uongozi bora, yani International Leadership University hapa jijini Nairobi.
Na akizungumza kwenye hafla ya mahafali waliofuzu chuoni humo, naibu chansela wa chuo hicho Timothy Kiruhi amesema ufadhili huo umetokana na uaminifu aliodhihirisha Anne Wanjiku Waigwa anayehudumu kama afisa wa polisi katika kituo cha Angatua ya Wilson hapa Nairobi.
Fedha hizo zilirudishwa kwa mwenyewe ambaye ni raia wa Uingereza aliyezuru humu nchini mapema mwezi huu kama mtalii.
Na chuo hicho cha kimataifa kinasema uamuzi wa kumfadhili Wanjiku chuoni humo una madhumuni ya kutoa mfano mwema kwa wanafunzi wenzake.
Zaidi ya wanafunzi 50 walivikwa shahada mbalimbali wakati wa hafla ya mahafala hao.
This year, we have recognized a police woman because, again, in the image of many Kenyans, the police are not to be trusted. They are not people of integrity, but there are some. And we want to encourage those who are people of integrity to persevere.
She therefore receives an award that is exemplary, an award that is going to be most transformative, an award that leaves her with a lot of joy in heart as opposed to the blame that she would have in her own self.
Because our emphasis is to develop leaders of integrity, leaders that will face, experience transformation in themselves and then step out to seek to transform out communities.
This task of developing leaders of integrity, men and women who will step up and bring about transformation in our churches, as well as both the private and public sectors, requires that we all put our attention on the development of our infrastructure.